Ngoja nifafanue kidogo. Anaposema kwamba ajikane mwenyewe, mtu anapojikana mwenyewe anajikataa, anasema kwa sababu ya huyu mimi hata kama walete kisu waniweke hapa, nitakubali nife kwa sababu ya huyu. Mimi kwa sababu ya kanisa hili, hata kama majeshi yanaweza kuja yakasema mtu mmoja ajitoe hapa, anasema mimi nitakubali nife kwa sababu ya hawa. Mimi najikana, yale sioni thamani yangu mbele ya huyu. Unapomfuata Kristo unajikana mwenyewe, una maana kwamba hautaangalia tena utu wako, hautaangalia tena thamani yako mbele za Mungu. Anakuwa ni Mungu tu ndio namwangalia. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini pia uchukue sasa ule msalaba wako kila siku. Mtu sasa anaposema mimi nachukua msalaba wangu, msalaba ni mfano wa yale matatizo yote, wa zile shida zote utakazokumbana nazo kwenye safari ya kwenda mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema kwamba achukue msalaba wake kila siku, alafu anifuate. Ndio maana watu watakuona kama taira, watu watakusema vibaya, watu watakusengenya, watu watakuteta, watu watakuuia, watu watakuloga, ili kwamba uache safari, ili kwamba utupe ule msalaba uende kwa shetani. Watu watasema mambo mengi, watu watakuvunja moyo ukiwa unatoka kanisani, watu watasema acha kuimba, watu watasema acha kuhubiri, watu watasema acha kwenda kanisani, watu watasema unaamkia kanisani kila siku, watu watasema unafyagia kanisa wewe na kwa mchungaji. Huo ni msalaba ambao Yesu anasema kwamba tutauchukua kila siku na tutamfuata yeye. Ndio maana ikiwa unajua kwamba mimi nilijikana nikakubali kuchukua ule msalaba wangu kila siku, utafika sehemu watu wanafanya vipi, unasema Bwana nipe hekima, kwa sababu haya sio ya kwangu. Bwana tusaidie sana. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu. Ukiangalia mwenyewe jinsi alivyokutengeneza, kweli Mungu wa ajabu. Niko nataka kwanza niseme na watu ambao hawajabatizwa. Ninajua kuna kanisani kuna watu ambao hawajabatizwa, ili kwamba tumalize. Ni wangapi wanaweza kuweka mkono juu? Wale wote ambao hawajabatizwa. Ikiwa najua tu hawajabatizwa, angalia tunakuwa mwisho wa dunia. Hiyo ni kweli, niko nakwambia tunakuwa mwisho wa dunia. Na ukitaka ujue kwamba tuko mwisho wa dunia, utasoma Mathayo 28, Mathayo 24 verse yake, kwa wale wanaoandika, Mathayo 24 verse yake ya 3 hadi 8. Unaruka unaenda 10 hadi 14. Unaenda tena Timotheo wa pili. Hebu kama tukisoma hiyo moja. Timotheo wa pili tumalize. Yeah, Timotheo wa pili 1 hadi 5 tu. Inasemaje? Timotheo wa pili 1 hadi 5, samani. Mwingine anaweza kuandika, sio kusoma. Anaandika Rumi 1:28-31. Hapo tayakuta yatakayo kuonesha kwamba kweli kweli Tunakuwa mwisho wa dunia, tuko period ya prolongation. Ni kujitetea roho yako tu. Soma hiyo kwanza tumalize.
Timotheo wa pili 1:1-3.
1 Timotheo wa pili 3:1-5.
3:1-3, maandiko yanasema hivi: Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana wasio wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao,
Mbio mbio twende. Ndio. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda pesa. Ndio. Wakwao.
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendanao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Ndio. Ndio. Aha. Ya. Asante. Tunaishia kwanza hiyo verse moja. Hivi niulize katikati yetu, kwa haya yote, hiyo tu verse moja ambayo tumeyasikia kwenye Biblia, kuna kitu gani ambacho hakipo kwenye dunia hii? Kitu gani ambacho umesikia hiki hakiyakuwa? Hivyo vitu vyote viko kwenye dunia hii. Na ukisoma zile zingine verse zote, utakuta sasa mambo mengine utakuwa unalinganisha na mazingira. Ndio maana nakwambia kwamba tunakuwa wakati wa prolongation. Watu ambao wanajua mamache wanajua prolongation ni kujitetea tu. Wangapi ambao walikuwa, niliona kuna vidole, wangapi ambao hawajabatizwa? Mmoja, wawili, watatu, tatu tu kanisa nzima. Ni wanne. Asante. Hao watu baba, ningeomba baraza, mchungaji, mtu ambaye anahusika na wale watu wawaandike ili kwamba mwezi wa 6 hapa Pentecoste wabatizwe. Bwana tusaidie. Amena. Hatusemi tena amena.
Amen.
Tumechoka. Unajua kanisani tunachokaga mbio, lakini tukiwa kwenye business zetu hatuchokaji mbio. Unaona, mtu anaanza angalia sasa, inakuwa 3 inakuwa nini, 20. Unasahau kwamba ipo siku tatamani ufike kanisani alafu ikufikie 14 huko kanisani. Haitawezekana. Utatamani Mungu, leo mkinipa muda miguu yangu itembee nifike kanisani, alafu hata kama waseme 18 nibakie humo humo mimi, lakini haitawezekana. Mtu anashindwa kuchelewa kwenye kazi za serikali, lakini anachelewa kanisa. Mtu anashindwa kutoa sadaka ya mapili au ya essence, lakini akiwa kwenye kazi yake anatoa hata kituli ya milioni juu amsaidie kazi ipande, lakini anasahau kwamba anayepandisha kazi ni Mungu. Jamani, tuna roho mbaya kweli. Essence. Wakati nilikuja, ngoja niwaambie, niliaibika nikanunua essence. Ni mgeni hata kama ni mtoto wa hapa. Bwana tusaidie. Na tumalize kusema kwamba labda uko hapa umebatizwa, umemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna vitu ambavyo bado unaviona kwamba Kristo avitatue. Tufuatane hapa vizuri. Ulimwamini Kristo, unamtumikia kwa kweli na haki, na hapa unaona katika safari yako kuna vitu, kuna jaribu, kuna janga, kuna hitaji ambalo uko natamani Mungu afanye kwa mwaka huu. Unaweza kusema moyoni mwako, Bwana, leo kupitia neno hili ambalo umetupatia leo, ninaamini kwamba unishughulikie na mimi. Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua Mungu alitupatia mamlaka yote. Biblia inasema kwamba tumepewa mamlaka ya kufunga chochote hapa chini ya jua na mbinguni kitakuwa kimefungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukiwa tunataka kufungua kile chochote, ile jaribu, yale magonjwa, yale maumivu katika dunia hii na mbinguni itakuwa imefunguliwa. Ndio maana ningeomba kwamba tuiname sote kwanza. Weka kichwa chako chini ili kwamba tumuombe Mungu.
Jaza moyo wangu.